Kwa mwanangu najua mimi mkulia jamaa wangu nitakuloga. Kwa babu wewe fanya unipe hela yangu basi. Mambo mengine sitaki kusikia kaka, sitaki kusikia. Wiki tatu sasa hivi jamaa wangu umestopisha mambo mengi. Sasa hivi ningekuwa nishaanza kujenga. Sasa hivi kila kitu kimelala, hela zinatembea mwanangu. Hem, fanya basi unirudishie hela yangu kabla sijaingia gharama na gharama zingine.
Brother, tufanye hivi.
Babu leta hela, tufanye nini?
Hela yako basi kesho mpango.
Oya mwanangu we.
Kesho basi.
Babu tusifikishane mbali jamangu. Alafu na bahati nzuri kwako napajua babu. Mimi ni mtu mbaya, mtu mbaya mjomba, mimi mtu mbaya.
Kesho ni uhakika.
Usinichukulie poa.
Sawa, haya yote nimeshahabari ndugu yangu.
Oya mwanangu unasikia? Wewe sema kweli mwanangu ukisumbua mimi namchukua mke wako. Nimeenda. Mambo.
Poa.
Kwema?
Kwema.
Marhaba, nimewakuta.
Yupo dada.
Je, dalali?
Dalali ndo nani?
Dalali yupo anayekaaga hapa hivi mwanaume, sijui ndo dalali, sijui ndo shemeji yako. Yupo.
Hayupo.
Fanya niitie dada.
Sawa. Dada. We dada.
Eh.
Kuna mgeni.
Nani tena jamani? Karibu.
Asante za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Kwema lakini nimemkuta dalali.
Kwema. Hamna, hujamkuta.
Hivi ni mume wako au?
Hujakosea.
Ananichukuliaje mimi?
Hilo swali ukiniuliza sikuelewi. Kwani hajakurudishia hela yako?
Unajua hapa nimekutana naye majuzi kati tu hapa, ameniambia hivi njoo. Nimekuja tena mnaniambia hayupo. Hivi huwa ananichukuliaje? Mbona hivi ana huruma na hela? Unajua dadangu, nimepoteza hela nyingi dadangu, 4,500,000 baada ya kusogeza mavitu pale, hela nyingi. Hivi huyu jamaa mume wako ananichukuliaje dadangu? Ha? Ananichukuliaje? Mbona anafanyia mambo ya ajabu wakati mimi nilikuwa namuona mtu pisi sana, kumbe ni sasa hivi sieleweki, yani sieleweki. Mke wangu huko na kicheche. Anahisi kama hela nimeenda kuzihonga, kumbe wapi. Sasa hivi mimi nahangaika tu dadangu. Mume wako ananichukuliaje?
Mimi hata sijui nikusaidieje kakaangu. Kweli najua kuwa anautaka kuingia, sijui kama ana tabia ya utapeli. Ila usijali, nitaongea naye kurudishia hela zako.
Unasikia dadangu, unajua nini dada? Hiyo hela naona kama hivi itanipotezea muda sana. Wiki sasa hivi mwezi sasa umeisha. Mwezi huo mmoja umeisha. Cha kufanya mimi ngoja nipoteze, ila mwambie hivi cha mtu akiendi bure. Tutakapokutania mimi na yeye, ama zangu ama zake, afu mwambie mimi mtu mbaya sana, asinichukulie poa. Akiniona labda anacheka cheka hivi ananichukulia poa, mimi mtu mbaya. Dada ukija kusikia mume wako amekatwa kichwa wala amefanywa nini, wala usihuzunike, ni mimi hapa hivi. Mimi hapa ndo nitakuwa nimefanya hicho kitu. Mwambie hivyo. Sitarudia tena kumfuata wala nini. Yeye siku akijisikia kuleta hela yangu aniletee. Unajua nini? Anishindi kihela, anishindi kivyovyote vile. Anishindi, nitatumia mbinu yoyote ile. Ila mwambie alete hela yangu, nimeenda.
Dada. Kwani shemeji nani anauza viwanja? Au kwa kuwa anamuita dalali ndio maana anauza viwanja? Haya, mimi naingia ndani.
Hivi mwanaume anatafuta nini yani? Yaani mtu mpaka anakuja kudai hela hapa nyumbani ni kweli katapeliwa. Ni vitu lenyewe likiondoka ni siku 3 halipo nyumbani.
Dada nakufananisha.
Ehe. Unanifananisha? Unanifananisha nani?
Si mama yake mdogo na Angel.
Angel. Angel gani? Maana kina Angel wako wengi.
Angel yule Angel mtoto wa mzee Nyanda yule.
Ah, namfahamu. Si mtoto wa dadangu yule. Kwani vipi?
Mtoto wa dada
Ndiyo.
Unajua anaponyanyasika yule mtoto.
Ananyanyasika?
Nakuomba tu tafadhali, yani tafadhali dadangu, njoo mchukue huyu mtoto jamani.
Unajua unanichanganya.
Yaani unajua anafanyishwa kazi kama punda.
Yule mtoto mdogo yule anafanyishwa kazi yule.
Yaani hata shule ameshaacha kwenda sababu ya kazi.
Ameacha kwenda shule?
Yaani nakwambia dadangu, yaani nakuomba njoo mchukue huyu mtoto jamani.
Mbona unaoniambia sitaki hata kuamini?
Ndio unatakiwa uamini jamani.
Kwa hiyo sasa hivi haendi shule, amegeuzwa kuwa mfanyakazi wa pale nyumbani.
Haendi shule. Yaani kiufupi hasomi.
Kwa hiyo kazi zote za pale nyumbani anazifanya yeye.
Yaani nakwambia anatumishwa kazi kama punda. Unajua kama punda?
Jamani, yule mtoto mdogo, mbona watu hawana hata huruma?
Yaani ndio unatakiwa uniamini ninachokwambia. Yaani nakuomba. Yaani nikikuangalia dadangu, una uwezo kabisa wa kukalea kale katoto. Jamani, nakuomba. Njoo mchukue yule mtoto jamani. Tafadhali lakini nakuomba dadangu.
Nitakuja. Ila nilikuwa sijui kama anatendewa yote hayo. Mimi nilikuwa nimekaa huko nimetulia.
Sijawahi kuona mtu mwenye roho mbaya kama yule.
Ase. Nashukuru dadangu kwa taarifa, nitakuja. Sawa.
Haya.
Haya, asante.
Haya, poa.
Haya.
Najisikia vibaya. Ngoja kwanza nikalale, nitakuja nikiamka nije nioshe hivi vyombo.
Fanya usafi kajitahidi. Ili lienjo kila siku nalipuaga lipuaga tu. Jamani. Yaani huyu kazi zingine kasaidiwa. Vyombo tu imekuwa kazi kuosha. Hivi siku zake ameanza kuwa na tabia gani? Afu mtoto anapenda nimpige mimi nionekane mbaya. Silipendi mimi. Hey. We Angel. Angel. Kaanza tabia za uzururaji tena. Takunyoosha. We Angel. Wewe. Kulikoni? Hebu inuka kwanza. Inuka. Inuka.
Dada naumwa.
Dada naumwa. Unajua naumwa wewe? Yaani kazi zingine leo umesaidiwa, huna shukrani, vyombo vimekushinda tu kuosha, si ndio? Yaani hapa napokuambia nina njaa, nataka chakula. Umenielewa? Yaani mimi sitaki kukaa unajitetemesha, sijui unasikia baridi, mimi hainihusu. Kwa taarifa yako, mimi nilikuwa naugua zaidi yako. Hivi unajua mama yako nilivyo, yaani nilikuwa naugua sipewi hata panadol ya kupunguza maumivu. Unasikia wewe? Kwa ninachokitaka, inuka, kaoshe vyombo, ukaeme, uje upike. Umenielewa mpuzi?
Dada, nilale tu kidogo.
Wewe ulale kidogo. Kwa kipi cha kufanya ulale kidogo wewe? Sikia. Msije nikakuharibu sura asubuhi asubuhi. Yaani shoga yangu sina mudi ya kukupiga. Umenielewa? Yaani sina mudi ya kukupiga wewe mtoto. Inuka. Inuka bwana, hebu inuka wewe. Inuka kwenda. Na nikuta vyombo Nje ukaemea uje upike. Umenielewa mpuze? Wewe ulivyolala ndani hujatosheka, umekuja kulala hadi kwenye vyombo. Hivi vyombo leo vinaosha na usingizi wako. Hivi ukoje lakini? Yaani kila ninachokwambia hunielewi. Nimekwambia utoke uoshe vyombo. Alafu unakuja kusinzia hadi kwenye vyombo na hivi wewe ukoje wewe lakini ukoje?
Mbona kanipiga tena? Kuna nini? Eti
Mama mdogo karibu.
asante, mbona mnapigana asubuhi asubuhi?
Sasa
Kuna nini? Nzuri, mnaendeleaje? Shida nini mama?
siko poa.
Osha vyombo. Si ulikuwa hapo unaosha au ulikuwa unafanya nini? Shida nini sasa nakupiga?
Yaani mama mdogo, huyu nimempa kazi ya kuosha vyombo tu, kazi zingine nimefanya mimi. Vyombo tu vimemshinda. Anakuja kusinzia hadi kwenye. Hivi unajua ni mvivu. Mama mdogo karibu ndani.
Nashukuru. Huo uvivu umeanza lini? Nisikuache tena? Kuna nini? Lazima kuna sababu. Mbona anadai tuondoke wote? Kuna nini?
Mama mdogo hamna, karibu ndani mama mdogo.
Asante, kwa na amani shafika. Sawa. Na hiyo miguu hujaoga?
Mama mdogo yupo ndani mama mdogo.
Hawadi.
Njoo. Sikia nikwambie. Ole wako umwambie kitu chochote mama mdogo. Nitakuharibu hilo sura lako. Umenielewa? Oshe vyombo.
Angel mama. Ndio sasa au hujanimisi? Angel. Sasa siku uko poa? Mbona umepoa hivyo? Shida nini? Hujafurahia kuniona?
Nimefurahi lakini naumwa.
Unaumwa? Umechemka.
Mama mdogo, karibu sana. Hivi unajua umetugaya wewe?
Hamna. Afu mbona anasema anaumwa? Afu amechemka, hujamuona?
Anaumwa? Hajaniambia mimi jamani kama naumwa.
Au ndio maana ulikuwa unashindwa kuosha vyombo pale.
Hajaniambia kabisa.
Mtoto amechemka, hebu mshike. Hujampa hata Panadol.
Basi ni Mungu wangu.
Angel, hata kumwambia hamna.
Nilikuwa sijui hata kama anaumwa jamani.
Mbona hujamwambia kama unaumwa? Kuwa huru. Afu mbona kama ana wasiwasi na kuogopa? Shida nini?
Nahisi kwa sababu anaumwa. Mama mdogo, kuja niandae chochote kitu ili upate kula. Sawa?
Basi
Niendelee na maongezi, nipo jikoni.
hata nina hamu ya kula, nimetoka huko nimeshiba. Nikupeleka kwenye vipimo?
Hapana mama mdogo. Haiwezekani uje hapa afu ondoke bila kula. Kwenye vipimo utampeleka tu. Kwa uje niandae kwanza chakula.
Hamna. Sawa.
Nipiga hiyo panadol anaweza kanipa.
Chakula hakupi? Kwani?
Yaani hapa mama mdogo nateseka. Wewe ukitaka tu kuondoka na mimi, uondoke na mimi. Yaani hapa nafanyishwa kazi kama punda. Shuleni kwenyewe ashanikataza sasa hivi kwenda. Mimi nataka tu ukiondoka mimi uende na mimi. Mimi naogopa. Na mwenyewe nataka kusoma.
Usijali. Taarifa zote nishazipata. Za kusema kwamba anakunyanyasa, anakufanyisha kazi kama punda, shule huendi. Taarifa zote ninazo. Na mimi kilichonileta hapa nimekuja kukuchukua. Yeye anakaa na kunyanyasa na kufanyisha kazi akijua kwamba hauna ndugu yoyote aliyebaki. Mamako saa alishakufa, lakini mimi nipo nitakulea. Sawa?
Sawa mama mdogo, lakini
Yule si hajazaa, hajui uchungu wa mtoto. Ndio maana amekugeuza kama mfanyakazi. Ukute anashinda dukani kwake huko, wewe ndio unashinda mama wa kazi hapa nyumbani. Mpaka mtu unaumwa ila hajui kama unaumwa. Hata Panadol Hajakupa. Yaani anakukuta umelala na kutoa ndani uje uoshe vyombo. Pamoja na hivyo hakuoni hali yako jinsi ilivyo. Anakufanyisha kazi. Mbona amekosa utu huyu? Sasa mbona amebadilika ghafla?
Eti ananifanyia hivyo eti kwa sababu mama ashawahi kumfanyia hivyo. Eti ananilipizia kisasi mimi.
Ni kweli dadangu alikuwa na roho mbaya. Alikuwa anamtesa, alikuwa anamnyanyasa. Hilo lenyewe sikatai. Lakini ndo akufanyie hivyo. Ukiangalia wewe bado mtoto mdogo ndo akuachishe shule. Akufanyishe kazi kama punda kiasi hicho. Unaumwa hajui kama unaumwa. Hata kama ni roho mbaya imezidi. Usijali, tutaondoka wote, nitakupeleka shule na utapata elimu bora kama uliokuwa unaitaka. Alafu mitihani kwani umefanya?
Siku ya kufanya mtihani alinikatazaga alafu akaanza kunipiga.
Na mitihani hujafanya? Hicho kipengele sasa. Hamna shida, tutajua cha kufanya tukishaenda sawa.
Sawa.
Mama mdogo, karibuni chai.
Nafikiri kilichonileta hapa ni chakula. Mwenyewe nimetoka huko kwangu nimekula na nimeshiba. Mimi nimekuja kumchukua wewe hapa. Naondoka naye.
Kumchukua?
Kule sina mtu wa kukaa naye, wa kuishi naye, wa kupiga naye story, nikitoka kazini nakuwa mpweke kweli. Kwa hiyo nimekuja kumchukua huyu angalau ndani mwangu pachangamke.
Mimi sioni kama kuna haja ya kumchukua kwa sababu huyu hapa ni kwao. Kwao tunaweza tukaendelea tu kuishi naye. Tutabanana hapa hapa hapa, si ndio nyumbani kwetu. Mimi sioni kama kuna sababu ya kumchukua mdogo aende naye kwako.
Wewe hapo na lako jambo. Shida sio kwamba ni kwao. Kwani unaomfanyia yote hujui kama hapa ni kwao? Taarifa zote ninazo. Sione nimekaa kimya, nimekaa huko nipo kimya na niambia mama mdogo za siku. Taarifa zote nilikuwa nazipata. Ndio nilikuwa nimesubiri tu mambo yangu yakae sawa nije nimchukue huyu. Maana nasikia shule ushamwachisha, yaani ashakuwa ka house girl kako ka ndani, mtoto wa kike. Hutaki kuhangaika na kazi yoyote, ushajipatia mfanyakazi.
Sikia mama mdogo nikwambie. Usijisaulishe. Unajua kabisa alichonifanyia dada yangu. Unajua kila kitu. Sidhani kama kuna kitu umesahau. Kila kitu unaelewa kabisa. Unaelewa kila kitu dada yako alikuwa ananifanyia nini? Alinifanyia nini nikiwa mdogo? Alikuwa ananipiga na ninyanyasa, alinikataza mpaka kwenda shuleni. Mimi hapa sijapata elimu bora ambayo nilikuwa nahitaji. Huenda nisingekuwa dada wa nyumbani tu.
Hapo hapo. Ndiyo nakumbuka, sio kwamba nimesahau, nakumbuka. Ndio mlipizie kisasi huyo. Umri huu anachimba udongo wa kufyatulia tofali umri huu. Serious kabisa. Hata kama ni kulipiza kisasi sio kwa kiasi hicho. Ndio aache kwenda shule. Mitihani hajafanya, wengine wamefanya mtihani, yeye hajafanya mtihani. Unategemea nini? Basi ungemwacha hata akafanya mitihani.
Kwa kuwa ni mtoto wa dada yako, kaloka nauma. Ila kipindi kile mimi nafanyiwa hivyo, wala tena nilikuwa naona kawaida tu. Sasa sikia. Yaani aliyekuletea hizo taarifa kwamba huyu anateseka alichelewa. Angefanya angewahi.
Dada, njoo taratibu. Zaa ujue uchungu wa mtoto. Una miaka mingapi kwenye ndoa na huna mtoto?
Haikuhusu.
Sio anihusu. Ukute unaovyo mnyanyasa huyu Mungu naye ndio kashabeba kizazi wewe bila kujua.
I don't care.
Unakaa unamfanyisha kazi mtoto mdogo kama huyu. Yaani umemfanya house girl. Mtoto anaumwa anafika hapa mtoto shangazi jamaa. Kumbe unamuona na unajua kama anaumwa. Mtoto ametoka hapa amejisikia vibaya, ingia ndani ya halali, umeenda umemfurumua ndani, umemkalisha hapo unamwosesha vyombo. Nafika hapo nampiga. Unajua kabisa mtoto anaumwa, sio kwamba hujui, unaelewa. Ila anakusudi. Hata kama ni kisasi kimezidi, roho gani hiyo?
Sikiliza nikwambie.
Nenda leba ndo utakapojua uchungu wa mtoto. Mimi unaondoka leo, utake usitake.